Nchi. Tunakushukuru Mungu wetu kwa wema wako na fadhili zako ulizotufanyia katika siku 6 na leo ni siku ya 7. Hakika Mungu wetu tumeuona mkono wako ukitulinda na ukituongoza. Baba, tazama umetupigania na kutulinda katika afya zetu. Umetuinua mahali tulipokuwa tumeregea. Umetusimamisha mahali tulipokuwa tumeteleza. Na sasa Mungu, tazama ni uweza wako umeturuhusu kuingia katika nyumba yako hii takatifu kwa ajili ya kukuabudu wewe. Baba, tunaendelea kuomba kwa ajili ya siku hii ya leo ikawe ni siku ya tofauti ambayo Mungu wetu tunahitaji kukuona wewe mahali hapa. Asante Bwana wetu, tunaomba Roho wako Mtakatifu akapate kutufunika, atujaze na roho wa upendo.
Kutoka sura ya 37 mstari wa 10 nitasoma hadi mstari wa 16. Kisha akafanya hiyo meza ya mti wa mshita, urefu wake ulikuwa ni dhiraa 2 na upana wake ulikuwa ni dhiraa 1, na kwenda juu kwake kulikuwa ni dhiraa 1.5. Naye akaifunika dhahabu safi, akaifanyia ukingo wa dhahabu kuizunguka pande zote. Kisha akaifanyia ugapi wa upana wa shibiri kuizunguka pande zote. Akauzungushia ukingo wa urefu wa dhahabu ule upapi. Naye akasubu vikuku vinne vya dhahabu kwa ajili yake. Akavitia vile vikuku katika pembe nne, katika miguu yake minne. Vile vikuku vilikuwa karibu na ule upapi, ili viwe mahali pa kutilia ile miti ya kuichukulia meza. Naye akaifanya dhahabu ili kuichukua hiyo meza. Kisha vile vyombo vilivyokuwa juu ya meza, sahani zake na miiko yake na bakuli zake na makopo yake ya kumiminia, akavifanya vya dhahabu safi.
Bwana, wewe ni jabali langu, na ninajua juu yako Bwana nitasimama. Tena mwamba wa wokovu wangu Jehova, na ninajua imani yangu kwako itajengwa. Hakika
Asante kwa hayo. Pia Mungu, tunashukuru kwa kanisa lako unalolijalia kuwa na watoto ambao wanakupenda wewe, kama hawa huku waliosimama huku kwa ajili ya kukutumikia wewe kwa njia ya nyimbo na yote wanayoyatenda kwa sababu ya kujiandaa kuwa watumishi wako. Tunawaweka mikononi mwako Mungu. Endelea kuwa nao, uwatie nguvu na uwaongoze katika haki yako. Lakini pia Mungu, tunaleta ombi letu mbele zako kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amesimama mbele za kundi lako na mbele zako wewe Mungu. Unamjua yale uliyompangia kwa ajili ya kuzungumza na watu wako na watoto wako hawa. Kamtie nguvu, kamwondolee maneno ambayo yanaweza yakapandikizwa na mwovu shetani katika kinywa chake. Muhekimishe kwa yote utakayomjalia kuyasema.
Kusanyiko hili ni kwa kusudi moja. Tunalo kusudi la kumpongeza mtumishi wa Mungu ambaye amesimamia majukumu yake vizuri hapa Malampaka. Hata mbele za Mungu majukumu aliyoyasimamia Mungu anayaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunabarikiwa sana kwa ajili ya kukutana kumpongeza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunafurahi kumpongeza? Mbarikiwe sana. Napenda nilete maneno machache kwetu kwa ajili ya somo la leo. Somo la leo linagusa habari ya ushirika mtakatifu. Tunaangalia ushirika mtakatifu, damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yetu. Walio wengi wanamaliza kubatizwa. Leo tumetoa taarifa ya wanafunzi wamebatizwa 80. Mimi kila mwaka nafanya semina ya wiki moja, lakini unakuta kwamba baada ya miaka miwili kuuliza mwaka uliopita wamebaki watatu. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwenda wapi? Wanapotea. Wanaona damu ya Yesu haina msaada kwao. Leo napenda tuiangalie damu ya Yesu katika kitabu cha Injili ya Yohana 19 mstari wa 33 na 34. Kuna maneno mazuri, lakini nitakupeleka katika kitabu kingine tuone nguvu ya damu ya Yesu ilikokuwa imefichwa. Watu wanaona damu ya Yesu ni damu, ni kitu cha kawaida. Kuna waimbaji pambio moja wanaimba wanasema kwamba damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote, si ndio? Ilimwagika inaweza mambo yote. Kwa hiyo tunahitaji tusome mstari hii. Anasema kwamba lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja wapo alimchoma ubavuni kwa mkuki, na mara kukatoka damu na maji. Bwana Yesu asifiwe. Damu na maji vikatoka. Na kama damu na maji vikatoka, ndiyo nguvu iliyotufanya tuwe hapa. Hakuna nguvu nyingine, sio mavazi yake Yesu, ni damu ile iliyomwagika pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunahitaji tuangalie maneno machache katika kitabu cha Habakuki ili twende na somo hili vizuri. Habakuki sura ya 3 anasema hivi katika mstari wa 4: mwangaza wake ulikuwa kama nuru, alikuwa na mishale ya nuru, ubavuni pake ubavuni pake ndipo Ndipo ulipofichwa uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ubavuni kwake Yesu mlobazu, ubavuni pake Yesu ndipo palipokuwa pamefichwa nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tufikiri katika somo letu hili katika Injili ya Yohana, tunapoangalia walipomjia wakamkuta kwamba amekwisha kufa, lakini askari moja wapo, sijui kama alikuwa anajua siri hii kwamba nguvu za Yesu ziko katika ubavu. Ndipo akachukua mkuki akamchoma Yesu, damu na maji vikafanya nini? Vikatoka. Hiyo ndiyo salama yako mama, hii ndiyo salama yetu mama, baba. Salama yako ni damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Hakuna jambo lingine tunalolitazamia. Kiwa na shida, hebu sema damu ya Yesu yatosha, mambo yote yanakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana tunazikamata mamlaka zozote kwa damu ya nani? Kwa ndugu zangu, ujio wa kumwaga mtumishi wa Mungu na kumpongeza umetukusanya kwa sababu moja ya nguvu ya damu ya Yesu. Isingelikuwa nguvu ya damu ya Yesu, tusingelikuwa hapa. Lugembe ni Wanguge, Masaga ni wa Misungu. Ni kwa nini tunakutana hapa na tunafurahi kwa pamoja? Ni kwa sababu ya damu ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Na kama una mashaka na damu ya Yesu, unapoteza muda wako. Uamini kwamba nguvu ya Bwana Yesu ilikuwa imefichwa katika ubavu. Ukisoma katika Isaya 9, hebu tuiangalie hiyo. Isaya 9 anasema maneno mazuri tu. Katika mstari wa pili anasema kwamba watu wale waliokwenda gizani wameiona nuru, na wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru iliwaangaza. Anasema kwamba walioongeza taifa wamefanya nini? Wamezidisha furaha yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea kuona huko, anasemekana kwamba ni Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, uwezo wa kifalme katika mabega, lakini kumbe nguvu iko katika ubavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu ya Bwana Yesu ilikuwa imefichwa katika ubavu wake. Askari akagundua nguvu hiyo isingetoka, nafikiri mimi na wewe usingesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Damu ile isingetoka, Yesu akaachwa hivyo hivyo mzima mzima. Tulikuwa tunahangaika tu. Kumbe damu na maji vilipotoka, ndiyo maana inatufanya tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Inamfanya Masaga avumilie kidema, hata pana shida anavumilia. Damu ya nani? Ninalijua kusudi la kutumika katika sehemu hiyo. Mungu atanipa taji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupa taji katika uimbaji wako kama damu ya Yesu unaitegemea. Inawezekana unategemea kailizi. Ilihoni yeye nangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri ndugu zangu kwa ajili ya kugundua ya kwamba kumbe nguvu ambayo tuliitazamia ni damu ya Yesu ambayo ilikuwa imefichwa katika ubavu wa Yesu. Mkuki wa yule askari alipochoma, damu na maji vikatoka. Na ndiyo maana tumekusanyika mahali hapa kwa sababu ya umoja ambao Yesu alitupa. Damu yake iliyomwagika inaweza mambo yote.
Baba wa mbingu na nchi, mtumishi wako amesema na roho zetu kama ulivyomtuma. Yamkini ameponya sehemu fulani ya maisha yetu na kututazamisha upya kumtazama Kristo aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu. Na kama vile ambavyo alinyamaza mbele yao wakatao, alinyamaza mbele yao waliomsulubisha, alileta upatanisho kati ya mtu na Mungu. Nasi sisi sote hapa tuliosimama leo ni sehemu ya kazi aliyolifanya pale msalabani. Babu, tubariki tunapoendelea kukutana na maneno ya uzima kama haya. Bariki mtumwa na mtumishi wako, endelee kumpa hekima na ufahamu wa kuweza kulihubiri neno lako. Tuna imani Mungu uko pamoja nasi, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Aliyompa Abrahamu, hakika ya kweli kabisa. Kasema wazao wengi utazaa Abrahamu kama mchanga baharini. Ahadi ya Bwana Mungu aliyompa Abrahamu, hakika ya kweli kabisa. Kasema wazao wengi utazaa Abrahamu kama mchanga baharini. Hakika Bwana asema dhamira, ahadi zake za kweli kabisa. Tuvumilie ndugu na imani, Mwokozi Bwana atatuokoa. Hakika Bwana asema dhamira, ahadi zake za kweli kabisa. Tuvumilie ndugu na imani, Mwokozi Bwana atatuokoa.
Jitahidi ukumbukwe na Mungu wako kwa kutenda mema au mabaya, ukumbukwe vyema kwa matendo mema unayoyatenda duniani na mbele za Mungu. Jitahidi ukumbukwe na Mungu wako kwa kutenda mema au mabaya, ukumbukwe vyema kwa matendo mema unayoyatenda duniani na mbele za Mungu. Jitahidi ukumbukwe na Mungu wako kwa kutenda mema au mabaya, ukumbukwe vyema kwa matendo mema unayoyatenda duniani na mbele za Mungu. Jitahidi ukumbukwe na Mungu wako kwa kutenda mema au mabaya, ukumbukwe vyema kwa matendo mema unayoyatenda duniani na mbele